Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, tumesikia makelele mengi na makelele haya kama yanaashiria ujinga mkubwa wa riwaya, ujinga mkubwa wa elimu ya Qur'ani Al-Karim. Kitabu ambacho kimetolewa Maalim Al-Aqida kimeandikwa na shekhe mmoja ambaye ni Mshia, lakini si kitabu ambacho ni mu'tabara, sio kitabu vya asili vya aqida Islamia vya Kishia, hapana. Ni sawa sawa kwamba labda shekhe mmoja wa Tanzania ameandika kitabu na ukakitumia kama ni hoja ya masuni wote walioko ulimwenguni, haingii akilini. Tuseme mfano Mufti Abubakari bin Zubair ameandika kitabu Tanzania, ndani yake mna kitu fulani ambayo ni rai yake. Sasa ile rai yake ukasema ndiyo rai ya Waislamu wote ulimwenguni, itakuwa hukumtendea haki Mufti Abubakar bin Zubair wala hukuwatendea haki Waislamu duniani kwa kuchukua rai ya mtu mmoja peke yake ukawabebesha Waislamu wote ulimwenguni. Pamoja na kwamba kitabu hichi kimezungumzia ibara taghyir, kwamba kuna taghyir baadhi al-ayat. Sasa taghyir baadhi al-ayat haiashirii kwamba ni tahrif. Neno taghyir halina maana ya tahrif. Neno taghyir lina maana nyingine. Kwa hivyo kama kwa kuwepo kwa neno taghyir ndio kuonesha kwamba ni mabadiliko ambayo yanapelekea tahrif, upotoshaji wa Qur'an al-Karim, mbona kuna dalili nyingi katika vitabu vya Ahlus-Sunna wal Jamaa vinavyoonyesha kuidhalilisha Qur'an al-Karim na kumdhalilisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumdhalilisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumesikia mara nyingi na makelele yanapigwa humu ndani kwa sema kwamba Mashia wamewasaliti Ahlul Bait, wamewadhalilisha Ahlul Bait, lakini mimi naona kumsaliti na kumdhalilisha Allah na kumdhalilisha Mtume sallallahu alayhi wa sallama na kuidhalilisha Qur'ani ndiyo dhambi kubwa sana na ukafiri mkubwa sana. Ninayo hapa mbele yangu tafsiri ya Imamu Tabari inayoitwa Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayil Qur'an, tafsiri Tabari ambayo Imamu Ibn Taymiyyah anasema ni katika tafsiri bora katika ulimwengu wa Kiislamu. Kwa hivyo tutakwenda katika juzuu ya 13 ambayo ndani yake kuna surati Ra'd, sura ya 13 aya ya 31. Tutaiangalia Imamu Tabari anasema nini na hizo riwaya walizo zinasibisha kwa masahaba zinasema nini, na tuangalie namna gani walivyowadhalilisha masahaba na kuidhalilisha Qur'ani al-Karim kwa kuamini kwamba Qur'ani imebadilishwa. Hii Qur'an tulionayo imebadilishwa. Sasa mtu kama Shaushaba, kwa sababu elimu yake ni ndogo, hawezi kufika hapa ambapo nimefika mimi. Yeye kazi yake ni kuwalaumu mashia au kuwalaumu watu wote ulimwenguni. Yeye anajua kila kitu, lakini hajui kwamba anaishi katika nyumba ya vigae na anatupa mawe kuwatupia wapita njia. Sasa tukienda katika tafsiri ya Imamu Tabari, surati Ra'd, sura ya 13 hii, naam, na aya ya 31, iangalie amesema nini Imamu Tabari. Naam, kwenye aya alam ya'asi yai'asi alladhina amanu amesema nini? Nadhani tuianze mwanzo hapa. Aya 31 nasema walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu au qutti'at bihi al-ard au kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a afalam yai'asi alladhina amanu an law sha'u Allahu lahada an-nasa jami'a wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'a au tahullu qariban min darihim hatta ya'tiya wa'du Allah inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Mahalu shahid ni hapa, afalam yai'asi alladhina amanu. Tuangalie ahli sunna maulama wao, na hii ni tafsiri ya juu kabisa, hakuna tafsiri bora zaidi ya hii kwenye dhehebu la ahli sunna wal jamaa. Wanasema nini? Naam, anasema Imam Tabari, anasema hadathani Yaqubu qala hadathana Hashimun an Abi Ishaq al-Kufi an Maula yukhbaru anna Aliyan radhiallahu anhu kana yaqra'u, asema Ali, wanamsingizia Imam Ali kwamba alikuwa akiisoma aya hii, afalam yatabayyani alladhina amanu.
Kwa hivyo neno yaiasi Imamu Ali alikuwa halisomi kwa mujibu wa riwaya ya Tabari na kwa mujibu wa dhehebu la Ahli Sunna wal Jamaa. Kisha asema hadathana al-Hasan bin Muhammad hadathana Abdul Wahhab an Harun an Handhala an Shahr bin Haushabi an Ibn Abbas asema afalam yaiasi yaqulu afalam yatabayyan. Naona vile vile Ibn Abbas kasoma aya hiyo afalam yatabayanu kwa kuondoa neno yaiasi ambalo limo katika Qur'ani al-Karim. Kwa hivyo hizi ni taghyir ambazo alizikataa kwenye kitabu cha Maalimu al-Aqida, ingawa mwenye Maalimu al-Aqida hakutufahamisha ni aya gani na gani na gani imebadilishwa au imegeuzwa, lakini jawabu ya mageuzo ya aya kumbe yanapatikana katika vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa kama vile tafsiri Tabari na vinginevyo ambavyo tutavisoma hapa. Riwaya nyingine inasema hadathana Ahmad bin Yusuf hadathana Al-Qasim hadathana Yazid an Jariri bin Hazim an Zubair bin Al-Khurayt au Ya'la bin Hakim an Ikrima an Ibn Abbas annahu kana yaqra'uha. Ibn Abbas alikuwa akisoma aya 31 ya surati Ra'd, afalam yatabayyani alladhina amanu. Aya hii hakuna katika msahafu, lakini aya iliyoko afalam yaiasi alladhina amanu. Qala, kisha Ibn Abbas akasema kwa nini aisoma yatabayani, afalam yatabayani alladhina amanu? Katoa sababu Ibn Abbas kwa mjibu wa dhehebu la Ahli Sunna wal Jamaa. Qala kataba al-katibu al-ukhra wa huwa na'isun, aliandika huyu mwandishi wa Qur'an al-Karim wakati alikuwa katika hali ya kusinzia. Kwa hivyo neno akaandika yaiasi, kumbe neno linalotakiwa liandikwe ni yatabayanu. Sasa angalieni ukafiri huu ambao tunausoma katika kitabu cha tafsiri ambayo inaambiwa ni tafsiri bora duniani. Wanasingizia kwamba mwandishi sijui mwandishi wa mtume huyu waliyadhu billahi, au mwandishi wa Uthman bin Affan, manake tuambiwa Qur'ani hii ni Qur'ani ya Uthmani. Kwa hivyo asema mwandishi alipokuwa akiandika aya hii alibadilisha neno yaiasi akaweka neno yatabayani. Naam. Kwa hivyo mje mtuambie Moroni na Shaushaba, kumbe katika Qur'ani mna mabadiliko. Katika msahafu kuna neno yaiasi, kumbe neno yaiasi lile silo, sio sahihi. Kumbe neno tabayanu limeachwa kwa sababu mwandishi alipokuwa akiandika alikuwa na usingizi. Naam, hivyo ndivyo anavyotuambia Imam Tabari. Sitaki kusikia fulani kakataa, fulani mwingine kakataa, Zamakhshari kakataa, sijui nani kakataa. Mimi nachukua kauli ya Imamu Tabari ambaye mnatuambia kwamba ndiye mufassiri mzuri zaidi kuliko mufassiruna wote. Kauli yake ni kwamba neno yaiasi limebadilishwa, na hii ndio taghyir ambayo imetokea katika Qur'an al-Karim, ambayo umewakatalia kwa Shia ukawakufurisha, kumbe na wewe una taghyiri katika msahafu. Kwa hivyo msahafu ulionao Shaushaba una kasoro kwamba neno yaiasi silo la asili, bali neno yatabayanu ndio neno la asili, halikuandikwa na mwandishi. Kwa mwandishi alipokuwa akiandika alikuwa amechoka, kasinzia, alikuwa anasinzia kwa mujibu wa riwaya yenu ya Ahli Sunna wal Jamaa. Hiyo ndiyo nukta yangu ya kwanza, na naomba watu ambao wana akili timamu na wanatafakari vizuri, kina Ustadhi Daudi na hata elmini wetu Abubakari kazi, ingawa ana matatizo yake, lakini na yeye naamini atanielewa kwa nini nauliza swala hili. Na kama hawa vijana wawili hawa ambao wanajifanya wanajua hawajafahamu, na kukabidhini kazi ya kuwafahamisha haya ninayoyasema ili wawajibu wana ukumbi, kwa nini Imamu Tabari anasema kwamba mwandishi alikuwa amelala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuweza kukinusuru kitabu chake kutokana na mwandishi huyu akamshushia usingizi. Kwa nini amshushie usingizi? Ili akose afanye makosa haya ya kuacha neno ya tabayanu ambao ndio neno la asili alilokuja nalo Jibril, akaandika yai asi, neno ambalo si lo. Tunaomba maelezo haya nyinyi mnaojidai kwamba mna akida sahihi ya Qur'an al-Karim. Naam. Naam, ndugu zangu Waislamu, tukisoma kitabu hichi hichi cha Al-Itqan fi Ulum al-Quran ukurasa wa 394 na ukurasa 395, kuna vichekesho vingine ambavyo inabidi Tuvisome hapa ili kufedhehi ile dhana kwamba sisi kwamba masuni Qur'ani yao imesalimika na mashia Qur'ani yao haijasalimika, Qur'ani yao sijui imebadilishwa, Qur'ani yetu sisi ni kamili. Majivuno yaliyokuwa hayana maana kwa hakika. Kama watu kweli wamesoma shule, wamekwenda shule, wasingeweza kujivuna na kujaribu kufanya kibri dhidi ya mashia. Naam. Sasa ukisoma katika kitabu hiki hiki cha Al-Itqan ukurasa wa 395, acha tuangalie ukurasa wa 395, 94 huu hapa 95. Naam. Asema wama akhrajahu Ibn Jarir Tabari wa Sa'id bin Mansur fi sunanihi min tariqi Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas fi qawlihi hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, Surati An-Nur aya 27. Asema qala innama hiya khata'u min al-katib, asema hilo ni kosa la muandishi. Tena Mwenyezi Mungu hakuihifadhi Qur'ani yake na kalamu za muandishi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sema yataka aya iwe hatta tasta'dhinu wa tusallimu. Sasa neno tasta'dhinu moroni na shaushaba halimo katika Qur'an al-Karim, neno liliomo tastanisu. Na mnasema kwamba ni makosa aliyafanya mwandishi. Angalia namna mnavyoidhalilisha Qur'an al-Karim, alafu mnakuja katika kumbi hizi mnajigamba kwamba nyinyi ndiyo munainusuru Qur'an al-Karim. Akhrajahu Ibn Abi Hatim bilafdh wa huwa fima ahsib mimma akhta'at bihi al-kuttab. Ama huyu Ibn Abi Hatim imamu wenu, yeye anasema aya hizo ni miongoni mwa aya ambazo walizikosea walioandika Qur'ani. Kufuru zile zile zinarudiwa katika vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa. Alafu anatokezea mtu anajigamba katika ukumbi huu kwamba yeye ana Qur'ani iliyokamilika. Mtakuja kutujibu, mje mjibu sasa. Maana mnachokoza watu maksudi, mkiambiwa hamkusoma mwende shule, mnaendelea kupiga makelele. Naam. Haya, wama akhrajahu Ibn al-Ambari, yale aliyotoa Ibn al-Ambari min tariqi Ikrima, kwa njia ya Ikrima, an Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas, annahu qaraa, kwamba Ibn Abbas alisoma afalam yatabayyani alladhina amanu an law shaa'u Allahu lahada an-nasa jami'a. Alisoma aya hii. Mimi siioni aya hii afalam yatabayani, naona aya afalam yai'asi alladhina amanu. Sasa tuangalie mnasema nini nyinyi masuni. Faqila, akaambiwa innaha fil mushaf, akaambiwa katika mushafu muna aya falam yai'asi, surati Ra'd aya 31. Faqala Ibn Abbas akasema adhunnu al-katib katabaha wa huwa na'isun, nadhani mwandishi aliyoandika aya hii alikuwa alipoandika alikuwa anasinzia hivi. Hamwachi shausha nyinyi. Nendeni shule mkasome, sikilizeni maulama wenu walivyomkosea adabu Mwenyezi Mungu, wakamkosea adabu Mtume, wakaikosea adabu Qur'an al-Karim, alafu mnakuja mnaanza kuwatuhumu Mashia. Naam. Haya, nakupa kifyagio na kifimbo cha mwisho hicho, kwa sababu naona huwezi kuhimili fimbo nyingine ambazo ziko, na ukiendelea kurudi tutarudi. Wa in udtum udna, mkirudi tena tunarudi, na tukirudi mara hii itakuwa manake ni radi kubwa sana zaidi. Najua hutaweza kujibu yote haya, utakuja kupiga makelele tu, lakini nazungumza na watu ambao wana akili timamu katika ukumbi wenu. Naona hizi audio zina dakika nyingi, nadhani kwenu nyinyi mtazifuta Nurul Islam, lakini nitaziweka katika kumbi nyingine, ukitaka utachukua huko utajibu. Naam. Wama akhrajahu Sa'id bin Mansur min tariqi Sa'id bin Jubair, hadithi nyingine hiyo ameitoa huyu Sa'id bin Mansur kwa njia ya Sa'id bin Jubair, ni tabi'i huyu, an Ibn Abbas, kutoka kwa sahaba huyu Ibn Abbas, annahu kana yaqulu fi qawlihi, aya nyingine hiyo ambayo imeharibiwa, sikilizeni vizuri kwenye vitabu vyenu. Kana yaqulu fi qawlihi ta'ala, alikuwa akisema kwenye aya Mwenyezi Mungu, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, Surat al-Isra aya 23, wa qadha rabbuka, asema innama hiya wawassa rabbuka. Sasa Shaushaba na Moroni, katika Qur'ani hakuna neno wawassa rabbuka, kuna waqadha rabbuka. Kwa hivyo hii ndiyo taghyir, mabadiliko. Mnatuambia kumbe katika Qur'ani imebadilishwa, aya zimebadilishwa, kauli zimebadilishwa. Kama si ukafiri wa Ahli Sunna wal Jamaa ni kitu gani huu? Tayib, wawassa rabbuka, asema iltazaqatil wau bisad, asema imechanganyika wau pamoja na swadi. Ati wau na swadi ilichanganyika kwa sababu ya wino, mwandishi alitumia wino mwingi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wa akhrajahu Ibn Ashtah, akatoa habari hii Ibn Ashtah kwa lafdhi istamadda alkatib midadan kathiran faltazaqat alwaw bisad. Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ati mwandishi alitumia wino mwingi, basi ule mwino ukachanganyika baina ya wau na swadi, na ikawa waqadha badala ya kuwa wawasa. Yani hapa ndio unamvunjia heshima Mwenyezi Mungu, unamvunjia heshima Mtume, unamvunjia heshima, unaivunjia heshima Qur'an al-Karim. Yani Mwenyezi Mungu hakuweza kumhifadhi huyu katib, na wakati amesema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Iko wapi hifadhi ambayo Qur'ani inadai kwamba imefanyiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtakuja kutuambia. Naam, mtakuja kutuambia. Sasa ukisoma katika ukurasa wa 395 tunamalizia swala hili, wa akhrajahu min tariqi adh-Dhahak an Ibn Abbas. Njia nyingi, turuki nyingi hizi uharibifu wa Qur'ani mmezieleza kwa njia nyingi nyinyi, alafu mnakuja mnatuhuma Shia hapa, mnapiga makelele tu ovyo na maelimu mnakuachieni tu, mnaboboja boboja kila wakati. Ibn Abbas annahu kana yaqra wa wassa rabbuka ويقول أمر ربك إنهما واواني التصقت إحداهما بالصاد. Ati kuna wao mbili ambazo zimegandana na nini? Na sad. Subhanallah. Akhrajahu min tariqi ukhra min ad-Dhahhak annahu qala kayfa taqra'u hadha al-harf, unasoma vipi wewe aya hii? Wa qadha rabbuka al-Isra. Qala laysa kadhalika naqra'uha nahnu, sisi hatuisomi hivyo, hatusomi waqadha rabbuka wala Ibn Abbas wala Ibn Abbas, inma hiya wawassa rabbuka. Aya ni wawassa rabbuka. Kadhalika kanat tuqra'u wa tuktab, na hivyo ndivyo ilivyokuwa ikisomwa na ikiandikwa. Alafu anasema hamna taghyiri katika Qur'ani yetu, hamna taghyiri katika Qur'ani yetu. Ukiambiwa kwamba wewe ni muongo, hujasoma, unapiga makelele ovyo masaa 24. Fastamadda katibu fahtamala alqalamu midadan kathira, alichovya sana yule mwandishi, mchovya ule ukachukua wino mwingi ukageuza hizo herufi. Faltasaqat alwawu biswad, wau ikagandana na nini? Na swad. Thumma qaraa walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum iyyakum an ittaqullah walau kanat qada. Asema laiti ingekuwa hiyo aya inasomeka qadha, na ndivyo ilivyoshuka min rabb, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lam yastati ahadu radda qadaa rabb, Mwenyezi Mungu, basi mtu yoyote asingeweza kuiradi, kuirudisha qadhaa ya Mwenyezi Mungu. Walakinahu wasiyatan awsa biha alibad, lakini huo ni wasia ambao Mwenyezi Mungu amewahusia waja wake. Haya, kama si taghyiri na tahrifi ni kitu gani? Nitakuja kutuambia. Naam, nataka muwafikishie hawa mashekhe wanaokuja wakipiga porojo humo ndani wakijisifu kwamba Shia wanaamini tahrifi we, Shia wanaamini tahrifi we, Shia wanaamini tahrifi we, lakini wao ndio waliomdhalilisha Mwenyezi Mungu, wakamdhalilisha Mtume, wakaidhalilisha Qur'an al-Karim kwa maneno yao. Ile ile tahrifi ambayo wanaikataa kwa Shia, kumbe wanaiamini wao tahrifi vile vile. Ama katika tafsiri nyingine ya Ahlus-Sunna wal Jamaa ya Imam As-Suyuti, Jalaluddin As-Suyuti, inayoitwa Ad-Durr al-Mansur fi Tafsiri al-Ma'thur, juzu ya 4 ukurasa wa 653. Tunazungumzia taghyir. Taghyiri ni ukafiri kwa mujibu alivyotuambia Sheikh wetu Sheikh Shaushaba na Sheikh wetu Sheikh Moroni sijui. Kwa hivyo taghyiri hizi zinafanya nini sijui katika vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa. Wanatuambia Ahli Sunna wal Jamaa kwamba Qur'an tuliyonayo ilibadilishwa. Tukisoma katika kitabu cha Ad-Durr al-Mansur fi Tafsiri al-Ma'thur ukurasa wa 653 wa juzuu ya 4, anasema wa akhraja Abu Ubaid wa Sa'id Mansur wa Ibn al-Mundhir an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu kana yaqra'u afalam yai'as alladhina amanu. Naam. Wa akhraja Ibn Jarir wa Ibn al-Anbari fi al-Masahif an Ibn Abbas radhiyallahu anhu annahu qara'a afalam yatabayyan alladhina amanu faqila lahu innaha fi al-mushaf afalam yai'as. Ibn Abbas alisoma aya afalam yatabayyan alladhina amanu. Naona afalam yatabayani, kwa neno yatabayani, je, hawabainishi hawa walioamini? Faqila lahu, akaambiwa innaha fil mushaf, hakika katika msahafu kuna aya afalam yaiasi, hakuna aya afalam yatabayani. Faqala, akasema Ibn Abbas, sahaba huyo anasema wanamdhalilisha sahaba kiasi hiki ahli sunna wal jamaa. Halafu tunafata masahaba we, tunafata masahaba we, tunafata masahaba we, tunafata masahaba we. Sasa Ibn Abbas anakuambieni qala adhunnu alkatib katabaha wa huwa na'isun, nadhani mwandishi wa Qur'ani aliiandika aya hii akiwa katika usingizi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hizi kumbe ndiyo taghyiri ambazo maimamu wa Ahli Sunna wal Jamaa na mufassiruna wa Ahli Sunna wal Jamaa wanatuambia Qur'ani hii tulionayo, neno hili yaiasi si neno ala asili, limebadilishwa, ilikuwa iwe yatabayanu au yatabayani, kwa mujibu wa riwaya ya Ali bin Abi Talib walionayo katika vitabu vyao na kwa mujibu wa riwaya ya Ibn Abbas walionayo katika vitabu vyao. Naam. Kwa hivyo hii ndio habari tunayokuambieni. Sasa tuendelee kuangalia haya katika vitabu vingine wamesema nini. Insha Allah tazidi kuwaeleza kwamba hawa wako katika nyumba ya vigae, lakini hawaishi kutupa mawe, kuwatupia mawe wenye kupita njia. Hii ni dalili ya kukosa akili, ni dalili ya kuwa na maarifa kidogo sana. Naam, naam. Sasa katika kitabu cha Al-Itqan fi Ulumi al-Quran, hichi ni kitabu katika Ulumi al-Quran, kitabu cha hali ya juu katika madhhabu ya Ahlusunna wal Jamaa. Nitasoma ukurasa wa 390. Ukurasa wa 390 unasema hivi. Naam. Acha tuangalie ukurasa 390. Naam. Unasema hivi ukurasa 390 asema naam. Qala Abu Ubaid, amesema Abu Ubaid fi Fadail al-Quran, katika kitabu cha Fadail al-Quran. Hadathana Abu Muawiya. Isikilize vizuri hiyo sanad. Hiyo sanadi iko katika Bukhari na Muslim kuonesha kwamba sanadi hii ni sahihi. Waweza wakaja wakasema sanadi hii si sahihi. Sisi hatufanyi makosa hayo kama anayoyafanya Shaushaba kuleta riwaya ambayo ina sanadi ambayo siyo sahihi. Kwa hivyo amesema Abu Ubaid fi Fadail al-Quran, hadathana Abu Muawiya, amesema Abu Muawiya an Hisham bin Urwa, na Hisham bin Urwa an abihi, Urwa huyu Hisham bin Urwa an abihi. Naam, na Urwa alikuwa an abihi, kwa an abihi itakuwa ni Zubair mtoto baba yake. Qala sa'altu Aisha, asema alimuuliza Aisha an lahni al-Quran, kuhusu lahni katika Qur'ani. Yaani katika Qur'ani kuna lahni. Lahni maana yake ni lugha ambayo sio sahihi. Kwa hivyo walimuuliza kama katika Qur'ani kuna lugha sio sahihi kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu in hadhani lasahirani, kwa sababu anatakiwa iwe in hadhaini lasahirani alivyokuwa anahisi yeye, lakini katika Qur'ani imeandikwa in hadhani lasahirani. Hiyo ni aya ya surati Taha, aya ya 63. Wa an qawlihi ta'ala, nilimuuliza pia juu ya kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema walmuqimina salata walmu'tuna zakata, iliyo katika surati Nisa aya 162. Wa an qawlihi ta'ala, na juu ya kauli ya Mwenyezi Mungu alladhina amanu walladhina hadu wassabiuna, alikuwa akitaka iwe wasabiina, lakini Qur'ani kuna wasabiuna, Surati Al-Maida aya 69. Faqala yabna akhi, naam, akasema ewe mtoto wa kakaangu, hadha amalul kuttab, hii ni kazi ya waandishi. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kumbe waandishi hawa wamefanya mambo, na aya hizi pia hizi tatu waandishi waliziparaganya, waliziandika ndivyo sivyo. Kumbe Shaushaba, Qur'ani yako imeandikwa ndivyo sivyo, ina makosa ya nahau, ina makosa ya grama, ina makosa ya lugha ya Kiarabu kwa sababu ya waandishi. Akhtau fil kitab, walikosea katika kuandika. Sasa Imamu Suyuti asema hadha isnadu sahih, sanadi hii ni sahihi, ala sharti shaykhain, kwa sharti za mashekhe wawili Bukhari na Muslim. Naam, nitathibitisha kwamba sanadi hii kweli iko katika Bukhari na Muslim, inazungumzia kitu kingine, lakini sanadi yenyewe ni sahihi. Naam, sasa uko katika nyumba ya vigae, lakini unawatupia mawe wapita njia. Tatizo lako ni hilo. Kwa hiyo utakuja kutuambia kwa nini waandishi hawa wa Qur'ani waliweza kuweka makosa katika Qur'ani, mabadiliko walibadilisha hii Qur'ani ulionayo mnadai ni ya Uthmani. Waandishi hawa Mwenyezi Mungu hakuwa hifadhi wakati amesema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mtakuja kutuambia insha Allah, kama nyinyi ni maustadhi mnasoma, tuambieni kwa nini haya makosa Kwa mujibu wa vitabu vyenu ambao mnasema ni makosa, mnasema waandishi wamelala mara moja wana usingizi na mara moja wamekosea. Sasa kwa nini kule walilala na kwa nini kwenye aya nyingine hizi walikosea? Makosa ni mengi shekhe, aya zaidi ya aya ni nne hizo sasa zimekosewa, na nitaishia hapa kwa sababu kuna aya nyingi ambazo mnasema waandishi walikosea. Naam, tayib. Alafu kichekesho chengine ninachokiona katika kitabu hichi cha Al-Itqan fi Ulum al-Quran, kuna sanadi hapa inasema waqala hadathana Hajjaj an Harun bin Musa akhbarani Zubair bin al-Khurayt an Ikrima qala, Ikrima alisema lamma kutiba almasahifa, misahafu ilipoandikwa, uridat ala Uthman, alikwenda akaonyeshwa Uthman, fawajada fiha hurufan min allahni, akakuta ndani yake herufi min allahni, ya makosa ya kilugha, lahni yani mlikuwa ni makosa ya kilugha katika Qur'ani. Uthman aliusahihisha msahafu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uthman aliona hayo makosa, yaona makosa, aligundua mna makosa, yani alikuwa anajua lugha zaidi kuliko Mungu. Astaghfirullah, astaghfirullah. Faqala la tughayyiruha, akawaambia waandishi msibadilishe. Fa innal araba satughayiruha, Waarabu wenyewe watakuja kubadilisha. Aha, kwa hivyo aliwapa ruhusa Waarabu waje kubadilisha. Au qala sataaribuha, au alisema utakuja kufanya i'rabu wenyewe bi alsinatiha, kwa lugha zao. Yeye ameona ni makosa, si alikuwa Mwarabu, si alikuwa Mkoresho nani Uthmani, kwa nini asifanye i'rabu wakati ule? Akawaambia haya si makosa, i'rabu yake ni hii, lakini mtakuja kutambia kwa nini Uthmani aliona makosa haya na yeye ni Mwarabu, hakuweza kuleta wataalamu wa lugha wakaifanyia i'rabu wakati ule. Naam, lau kana alqatib, alafu akasema lau kana alkatib, laiti mwandishi min Thaqif, angekuwa katika kabila la Thaqif, walmumli min Hudhail, na yule mwenye kutoa imla alikuwa ni katika kabila la Hudhail, lam tujad fihi hadhihi alhuruf, msingetokezea makosa haya. Kwa nini usiweke huyo Thaqifu tokea mwanzo mwandishi, ukaweka huyo Hudhail pia tokea mwanzo? Na wewe unasema ni alikuwa, na nyinyi mmetuambia Uthman alikuwa ni msimamizi wa Qur'ani. Kwa hivyo kama alikuwa ni msimamizi wa Qur'ani na anajua kwamba mtu wa Bani Thaqif na mtu wa Hudhail wakikutana katika jambo hili hawawezi kufanya makosa, kwa nini tangu mwanzo asiwaleta watu hawa? Riwaya hii imetolewa na nani? Ibn al-Ambari fi kitabi Raddu ala man khalafa mushaf Uthman. Naam, wa Ibn Ashta fi kitabi al-Masahif. Nadhani haya yatakutosheni kwa leo. Muangalie namna gani mmemdhalilisha Allah, mmemdhalilisha mtume wake na mmeidhalilisha Qur'ani al-Karim. Naam.